Hii ni Maisha Kamili, uyaone maisha.
Tutakufungulia Biblia yeah.
Leo uko pamoja nami mwenyeji wako Arnold Lubinza.
Nami Enos Makalindile
Amina, amina, amina. Na jana naona mlikuwa mna mwanzo mzuri bwana, naona mlikuwa mna mwanzo mzuri jana, siku ya awali ya Jumamosi.
yeah. Tukijaribu kutengeneza uwanja kwa ajili ya kuweka msingi
Mnaingia katika agano, pendo la agano, pendo la kiagano Fileo.
agape phileo
Na nikasikia jana maana nzuri kweli.
yeah.
Agape, upendo wa kujitoa. Fileo, upendo wa kindugu. Tumeana upendo wa kindugu.
Kwa kindugu, kwa nyumbani.
Upendo na nyumbani pia natupenda na sisi.
Amina
Sasa leo tuna somo jingine zuri sana linalosema upendo wa milele.
kabisa. Sawa, wa milele.
Upendo wa Mungu lakini wa Mungu wa milele.
Amina.
Basi kabla ya kuanza tuweze kupata ombi.
Amina.
Baba yetu uliye mahali pa juu mbinguni, tunaleta sifa na shukrani kitini pako pa enzi. Asante kwa upendo wako. Tufungulie upendo wako tukauone.
Asante Baba, libariki.
Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina.
Amina. Tunazungumzia upendo.
Upendo wa Mungu wa milele.
Yohana 3:16 anasema
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda, okay,
aliuagape ulimwengu hata
akamtoa
ili we akamtoa nani? Mwanawe, ili
mwanawe ili kila mtu amwaminie
asipotee bali awe na nini?
bali awe na uzima wa milele.
Umeona upendo huu?
Unaona upendo,
Kuna nini katika upendo?
kujitoa
Kuna kujitoa. Kujitoa kwa ajili ya nini?
kwa ajili ya wanadamu
Kwa lengo lipi?
wapate, wasipotee, wapate uzima wa milele.
Wapate uzima wa milele. Kwa hiyo ni upendo unaojitoa kumtakia mema mpendwa, anayependwa.
Sawa.
Kulingana na Injili ya Yohana, ulimwengu unapendeka.
Kwa kweli upendeki, umejaa giza.
Umejaa giza. Sasa umeiona agape hiyo. Anaupenda bado ulimwengu ambao unamkataa. Ulimwengu ulioko gizani, una madudu. Unakumbuka habari ya Hosea wiki iliyopita?
Yeah, 14 na ile na fungu la kwanza hadi la 4 pale, na ile 1, 2 anachukua mara weka ndani na watoto
Malaya, kahaba, akasema nenda kuchukua. Akaupenda, akauagape, upendo wa kujitoa.
akauagawa.
Kwa hiyo anachukua malaya, anaupenda ulimwengu kwa ajili ya sio kwamba aendelee kuwa malaya, aendelee kupiga umalaya huko ndani, au ulimwengu uendelee kubaki hivyo hivyo. Usipotee, upokee uzima wake, upokee mema ambayo amekusudia. Ni upendo.
Pendo mzuri.
Is it a weak love?
Hapana.
Ni upendo dhaifu?
Hapana.
Kama wewe ni dhaifu huwezi kupenda namna hiyo, sio?
Hauwezi. Hauwezi, hauwezi. Unahitaji kujitoa sana.
Tough love.
Tough love.
Sasa kuna mafungu mengine ya kutusaidia hapo. Zaburi ngapi hiyo?
Zaburi 33 fungu la 5,
33 fungu la 5.
huzipenda haki na hukumu, nchi imejaa fadhili za Bwana.
Kiingereza chake anasema he loves righteousness and justice. The earth is full of the steadfast love. Hiyo umeipenda. Hiyo pendo, amesemaje pendo?
Hiyo nzuri zaidi.
Amesemaje?
Hapa anasema imejaa fadhili za Bwana,
Imejaa hiyo steadfast love. Yaani ni upendo wa mfululizo, upendo usio na kikomo, unaendelea, unaendelea, unaendelea kufadhili.
hauna kikomo.
Kuna watu wewe unahisi kama Mungu nawe anakupenda.
Ananipenda sana.
Amesema anaupenda ulimwengu, kwa maana jinsi aliupenda ulimwengu. Unahisi na wewe personally anakupenda,
Personally na mimi ananipenda.
basi una bahati.
Upendo una feel.
Kuna wakati mimi nilikuwa nikiingia kanisani na kuimba pamoja na kuna nyimbo zetu zile tunavyosema Mungu atukuzwe au nimekombolewa na, au ni zile za kushangilia upendo wa Mungu. Nilikuwa naimba lakini moyo mzito, kulikuwa kuna mashtaka mengi, lakini si wewe. Anawapenda wengine lakini sio wewe. Unakumbuka ya wiki hii, unakumbuka umemuudhi, umemuumiza, lakini ni upendo ambao anasema aliupenda ulimwengu, unamuumiza lakini anaupenda. Sasa nilipotambua ya kwamba kumbe hata kama nimemuumiza bado ananipenda, ukanipa ujasiri.
Amina.
Maana bila hivyo ningeendelea kumuumiza tu. Maana unajua ukiwa na hofu bado unaendelea kukosea zaidi. Si unajua hilo?
Kabisa.
Na kama sio yani ni hofu au uchungu ndio unaokukata.
Sitaki nimuumize, unachikuta umemuumiza tena. Nadhani uzoefu huo ni wangu peke yangu au
Si mgeni, si mgeni.
Twende, kuna Ezekieli 33 mstari 11 unazidi kutufundisha zaidi juu ya upendo huu wa Mungu.
Waambie kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, sikufurahii kufa kwake mtu mwovu, bali ahairi mtu akaishi. Ghairini, ghairini, mkaache njia zenu mbaya. Mbona mnataka kufa, enyi nyumba ya Israeli?
Huu upendo ukoje hapa unavyosoma hapa?
Mungu afurahii kwanza kifo.
Haufurahii mabaya.
Alafu unaita, unazidi kukusii, gairi, gairi, gairi.
Upendo haufurahii mabaya. Gairi.
Tena hajaongea mara moja, karudia mara mbili. Mungu afurahisha. Anataka turejee.
Unajua wakati mwingine tunadhani upendo kama mtu anakupenda awe na cheka cheka tu, hata kama umefanya mabaya wewe cheka cheka tu, yani ufurahie, unasema au unasema don't mind, don't mind, usijali, usijali mambo yaani kwa sasa wewe hapo utakuwa unaonyesha kweli commitment kweli kwamba umejitoa kuhakikisha huyu mtu anapata uzima, anapata mema uliyomkusudia.
Kwenye upendo. Hapana, haiwezekani.
Kwa hiyo upendo huu unateseka anapoona mpendwa anakataa, anakimbia, anageuka. Baada ya kugeukia upendo unaomuita anaupa mgongo. Kwa hiyo ndani ya upendo wa agape wa Mungu kuna machozi pia.
Kabisa.
Unategemea na hasira pia anaweza kuwa nazo.
Ukianza kaona hasira inafukuza upendo.
Maana anaweza ana uchungu tu, lakini sio kama wa hasira, atakuwa anaumia tu hivi hivi,
Lakini sio kutuchapa.
sio kuchucha. Upendo wenye wivu, ndani yako kwenye wivu kuna hasira au kuna hasira?
Hasira lazima iwepo. Lazima iwepo.
Kwa mfano hii kitu tablet naipenda, inanisaidia kazi kama hizi.
Amina.
Alafu nikakuta mwanangu amechukua, amefanya kuwa ni moto, ameiweka kwenye, ametupia kwenye jiko la mkaa pale, anaitumia vibaya, yaani anataka kutoa kwa matumizi hayo vibaya. Hivi kwa jinsi unavyoniona ninavyoipenda hii tablet, unanitarajia niseme we mwanangu, hiyo sio kuni?
Naona kuna kiboko kinaweza ikahusika kabisa hapo.
Na hasa kama anafanya akiwa amejitoa ufahamu nitaunguruma, yani itabidi akome, lidondoke hapo hapo, asichomeke.
Sawa.
Nitaunguruma kwa sababu napenda hicho kitu. Alafu anaharibu na anajaribu, na maana ni upumbavu, huwezi kutumia kitu cha matumizi ukatumia vitu vingine.
Sahihi kabisa.
Upendo unatakia mema mpendwa, unalinda, unatunza, unahifadhi. Ndio maana uzima sio ni tofauti na mauti bwana, ni tofauti na uharibifu bwana.
Kabisa.
Upendo wa Mungu, upendo wa maagano.
Upendo wa Mungu. Upendo wa God.
Umeoa sasa au una mtoto, maana unajua kwenye maagano una sura hiyo. Ukishazaliwa na mtoto, maana wakati mwingine Mungu anaitwa kama mama. Mara ngapi nitafuta kwa kusanya kama kuku, mama kuku yule.
Kusanya kama
Au anasema mama anaweza kusahau mtoto wake, lakini mimi siwezi kusahau wewe. Ni upendo wa mahusiano ya dhati namna hii, na unaita sura zote za aina hii ya upendo, hata ule wa maagano ya ndoa kama ile Hosea tulivyoangalia, unaita.
Sawa sawa. Unaita.
Alipokuwa anaenda kumtoa barabarani huko hakuwa anaumia.
Alikuwa anaumia.
Sasa wewe ndio Hosea, wewe sio ndio mwanandoa sasa, au ndio mama? Samahani, wewe chukulia kama ndio mama.
Mama.
Japo wewe ni mwanaume, chukulia kama ndio mtu anakukataa, unaonyesha sura zote za upendo kumsaidia aelewe ni anakukataa, unaacha kumpenda.
Uache kumpenda. Huwezi ukaacha.
Haya, Yeremia 31
Yeremia 31 fungu la ngapi?
fungu la 3.
Haya, anasema Bwana alinitokezea zamani akisema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele, Ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu.
Umeiona upendo? Yaani ili sasa mpendwa ageuke kutoka njia ya uharibifu aje kwake, anamvutaje?
Anamvuta kwa upendo.
Upendo. Sasa ndio Kiingereza pale tukasema steadfast love, kwenye Kiswahili tukasema fadhili.
Steadfast love. Fadhili.
Na hapa naona ameainisha vizuri fadhili, kwa fadhili zao, sio kwa vitisho zaidi
Kwa fadhili.
na ultimatums. Yaani ukirudia au sasa anasema alinitokea zamani akaniambia nimekupenda
Pendo
wa milele na nimekuvuta kwa kamba za nini?
milele, kamba za fadhili zako.
Fadhili zake. Hebu angalia jua hapo anga. Hilo jua, kuna watu wamepanda bodaboda wanaenda kuifanya mambo yao mabaya, linawaangazia liwaangazii.
Inawaangazia
Hizo ni fadhili za Mungu.
fadhili za Mungu.
Mtu anakanyaga waya na bado anatoka salama. Fadhili sio fadhili.
Ni fadhili.
Sasa unajua shida ni kwamba wakati mwingine hizi fadhili, kama una kichwa ngumu, unachukulia kwamba ni halali yako, na we si Mungu bwana, we si ni mama bwana, lazima unipikie chakula hata kama sijafanya kazi. Wewe yani we si ni mama. Sasa hapo ndio shida ya kudharau fadhili.
Sawa sawa.
Lakini fadhili Mungu anaonyesha na anazitumia kutuvuta.
Sawa kabisa.
What love.
Blessed love.
Ila sasa huu ni agape sasa. Mimi naamini kwa mtu wa namna hiyo ambaye anavutwa na fadhili. Zile ni fadhili za jumla jumla kama jua.
Sawa.
Anaweza kuokoa na bodaboda hiyo ulitaka udondoke. Za jumla jumla hata waovu wanaweza kuokolewa au nini nani. Lakini there is a special kind of love kwa watu ambao wameitikia tayari. Upendo wa kinyumbani tulisoma Jumamosi ile.
Fine.
Fileo.
Leo ndugu.
Kuna siri ambazo Mungu anafunulia tu wanaompenda.
Sawa.
Kuna faragha tu alizonazo kwa wale watu wa nyumbani. Sema kitu.
Kwa kweli upendo wa Mungu ni mkubwa sana. Yaani Mungu anatupenda kiasi kwamba havutii, yaani ule uovu wetu haufurahishwi nao, bado anatuvuta kwa sauti ya upendo. Kuzidi kutukusanya. Na anasema hafurahii kuona mtu muovu akipotea, yaani hafurahii, yaani bado kwa kweli, okay, kwa kibinadamu naona ni tofauti. Yaani upendo wa Mungu ni kwamba kwanza ni tofauti na wa binadamu. Unajua binadamu tukishaona mwenzetu amepata shida au muone, lakini hatukimbilii kwenda kumkumbatia. Upendo wa Mungu si hivyo. Kwanza ndio unamuonea shauku zaidi yule ambaye anapotea, maana sio lengo lake yeye apotee.
Anapotea bwana. Anapotea bwana. Tena unaumia.
Mwenyewe basi nimemuonyesha upendo, si yeye mwenyewe.
Sasa shauri yako. Mimi shauri yako bwana.
Shauri yako bwana. Upendo wa Mungu ndio shauri yako.
Vipi lakini sasa unamvuta kwa kamba za fadhili, vuta vuta vuta. Tupa nini ile unatupa nini kamba lifeline, unatupa baharini, jamaa anaenda kuzama, unatupia bwana, chukua bwana, hiyo utapona bwana.
Jarite. Sasa.
Yeye yuko anapiga piga tumbiza, anasema mimi niache bwana, mimi nitatoka mwenyewe, mimi sikutaki. Ameshakuchukia vipi sivyo? Yule anapona haponi.
Haponi kwa sababu gani? Wiki iliyopita tuliona upendo na haki, kwamba hata pendo pia lina haki ya mtu ambaye anayebishana, ambaye alitaki pendo pia kumpatia na yeye fursa ya kama amekataa basi akauone huo uovu. Una haki pia.
Sasa sisi wa jukumu letu, maana sisi tumeumbwa na Mungu, tumependwa na tunatakiwa kumpenda, kupenda wengine kama yeye alivyotupenda, kupenda ulimwengu kama yeye alivyotupenda.
Tumeomba sahihi. Pendo, kujitoa, agape.
Tunaweza kufanya nini? Tunawezaje kufanya vizuri zaidi hapa kabla tujamaliza? Naona kama tunafeli sana hapa.
Tunafeli sana. Tunafeli sana. Mimi narudi pale, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na ndugu yako kama kwa roho yako. Okay.
Na kama nafsi yako,
Hivi nafsi yako unataka ujidhuru, utafurahia nafsi yako ipotee? Pende jirani yako kama nafsi yako. Na sisi pia tuna jukumu la kujitoa kwa wengine.
labda kwa sababu tujajipenda nafsi, ndio maana tuwapendi wengine.
Na
Na kujipenda nafsi kukoje?
Kujinunulia nani viwalo nani nguo nzuri na nini ndio kujipenda nafsi?
Hapana.
Kwanza ukisema Yesu anasema ukijipenda nafsi namna hiyo utaipoteza. Na kuipenda nafsi ni kuipoteza. Kweli si kweli?
Kweli kabisa.
Lakini mimi naamini pia kuipenda nafsi ni kupokea fadhili za Mungu, huruma za Mungu.
Huruma sana.
Na kama umependa kupokea fadhili za Mungu, utatamani wengine nao uwapende hivyo hivyo kwa kuwapatia fadhili za Mungu.
Sawa sawa.
Lakini kama hujajua nini maana ya kupendwa na Mungu, hujafurahia msamaha wake, huwezi kutoa msamaha. Hujafurahia kumbato, hug ya Mungu, haujawahi kupitia machungu afu ukasikia faraja ya Mungu kweli kweli, huwezi kujua namna ya kuwafariji wengine kama hujakaa kwenye pendo lake.
Hauwezi.
Ndio maana nasema ile fungu kubwa lile nasema mkikaa kwenye neno langu, Baba sasa anazidi kuwapenda na tunahamia kweli, na ule upendo sasa unafurika hata kwa wengine. Rafiki, changamoto yetu ndio hiyo. Tunahitaji kuonyesha upendo huu wa milele tulioonyeshwa na Mungu, lakini ni kwa uwezo wa Roho wake. Hebu tumwombe Baba atupe Roho wake. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa neno lako la uzima. Umefunua upendo wako kwetu kwa kumtoa Yesu Kristo na kwa njia nyingi mbalimbali katika maisha yetu. Tupe Baba kujipenda nafsi kwa kupokea upendo huu Bwana, maana ni kwa faida yetu, kwa furaha yetu, kwa uzima wetu, lakini tukawapende vile vile na wengine kama ambavyo umetupenda sisi kwa fadhili zako hizi, tukazionyeshe Bwana, haijalishi tukavuje Baba, tukavuje fadhili, tukavuje misamaha, tukavuje kama maji yanayotiririka chemchem.
Haleluya. Amina. Amina.
Baba, tunakushukuru sana kwa kuwa unafanya na Roho wako unatupa tunapozidi kukaa katika neno lako na katika sala. Turudishe tena kesho kwa neno lako, na katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru. Amina.
Amina. Karibu tena katika mwendelezo huu. Kesho pia tuna somo zuri. Kesho tuna somo zuri.
Amina.
Linasema upendo wa kiagano. Kichwa cha somo. Wiki hii tunaenda kukiona.
Kwa hiyo tunakaa kwenye kichwa sasa vizuri kwenye.
Tunakaa kwenye kichwa vizuri.
Barikiwe sana.
Dar es Salaam Temboni, hii ni Maisha Kamili, karibu sana.
Amen.